Sana. Habarini za saizi. Karibuni tena kwenye Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Leo nimeona pia niwaite tuzungumze kidogo kuhusiana na operation tulizozifanya hapa nchini mfululizo katika kipindi cha mwezi Februari na Machi. Katika kipindi hicho cha mwezi Februari na Machi, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wakala wa misitu TFS imefanya operation katika mikoa ya Shinyanga, Tabora, Iringa, Mbeya, Arusha na Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata jumla ya kilo 54,506.553 za dawa za kulevya za mashambani na viwandani pamoja na kuteketeza ekari 262 za mashamba ya bangi. Dawa zilizokamatwa ni kilo 54,489.65 za bangi, mirungi kilo 10.3, heroin gram 90.93, cocaine gram 1.98 na kilo 4.623 za aina mpya ya dawa ya kulevya inayoitwa methylene dioxypyrovalerone, kwa kifupi MDPV, iliyokamatwa jijini Dar es Salaam ikisafirishwa na raia wa nchi ya Komoro. Aidha, jumla ya watuhumiwa 72 akiwemo raia wa Komoro anayeitwa Ahmedi Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32 wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo, na baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa tayari wameshafikishwa mahakamani. Kuna kwenye hii operation tulioifanya tumekamata jumla ya watu 72, mmojawapo akiwa raia wa nchi ya Komoro, huyu ambaye anaitwa Ahmedi Bakari Abdu mwenye umri wa miaka 32, ambaye yeye tulimkamata jijini Dar es Salaam akiwa anasafirisha hii aina mpya ya dawa ya kulevya ambayo ni kwa mara ya kwanza imekamatwa hapa nchini Tanzania. Methylene dioxypyrovalerone au kwa kifupi MDPV ni dawa mpya ya kulevya iliyo katika kundi la vichangamshi inayotengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu. Dawa hii ina kemikali inayoweza kuleta madhara ya haraka kwa mtumiaji ikilinganishwa na dawa nyingine za kulevya. Dawa hii imeongezwa nguvu ya kilevi inayozidi cocaine, heroin na methamphetamine. Hii dawa mpya hii ambayo kwa kifupi inaitwa MDPV ni dawa mpya na ni mara ya kwanza kukamatwa nchini Tanzania. Baada ya wataalamu wa kemia kuipima, wamebaini kwamba kemikali zilizotumika kuchanganya dawa hii ni kali, lakini ina kiwango cha juu cha kemikali na madhara zaidi ya cocaine na dawa mpya nyingine ambayo tulikamata hivi karibuni aina ya methamphetamine. Kwa hiyo athari yake kwa mtumiaji ni kubwa na madhara yake ni makubwa haswa katika afya ya akili. Kwa hiyo hawa watengenezaji wa dawa za kulevya wameanza kubuni mbinu mbalimbali za kutengeneza dawa mpya mbalimbali kwa kutumia kemikali bashirifu mbadala wa zile dawa tulizozizoea ambazo ni heroin, kokeni na nyinginezo, ikiwemo ile mpya ambayo tulikamata mwaka jana ambayo aina ya methamphetamine. Sasa kadri wanavyobuni na kutengeneza dawa mpya, wanazidisha kilevi na kemikali, ambapo wale watumiaji madhara yake ni makubwa zaidi, tofauti na zile dawa ambazo tumezizoea hapo zamani. Kwa hiyo tutajikuta kwamba tutakuwa na waraibu wengi endapo hizi dawa zitaingia kwa wingi nchini na duniani kwa ujumla, kwa sababu hili janga ni la dunia. Nchi zote duniani zinapambana kuhakikisha kwamba zinaondoa hizi dawa zinazoendelea kutengenezwa. Hawa watengenezaji wanaendelea kubuni dawa mpya. Kwa hiyo tunashirikiana pia na nchi zote duniani ili kuhakikisha kwamba tunapiga vita na kila dawa mpya inayogundulika, inayotengenezwa, tunaibaini mapema, tunaikamata, lakini pia tunatoa elimu pia kwa wale watu ambao wanahusika tunaoshirikiana nao ili kuhakikisha kwamba tunazibaini mapema hizi dawa mpya zinazoingia kwenye nchi zetu ili kuhakikisha kwamba tunazikamata, tunazicontrol mapema zisiendelee kuathiri wananchi ambao watazitumia. Aidha, Dawa hii ya kulevya huuzwa kwa njia ya mtandao, yaani internet, na husafirishwa kupitia kampuni za usafirishaji vifurushi kwa kuwekwa chapa za majina bandia kama vile Bath Salt, Ivory Wave, Plant Fertilizer, Vanilla Sky au Energy. Hizi dawa mpya kwa sababu ni mpya na watu wengi hawajazibaini, hata ukikutana nayo pengine unaweza usielewe kama ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo wanabuni majina mbalimbali, wanayafunga na zinasafirishwa kwa njia ya vifurushi kupitia hizi kampuni za usafirishaji vifurushi kutoka nchi mbalimbali, ili na kuweka haya majina ambayo ni majina bandia, ili wale wanaosafirisha wasiweze kubaini kama ni dawa za kulevya. Kwa mfano, huyu Mkomoro ambaye tumemkamata akisafirisha hizi dawa, alizisafirisha kutoka nje kwa kutumia hivi majina bandia na vinasafirishwa kupitia vifurushi kwenye makampuni mbalimbali haya yanayosafirisha vifurushi kutoka nje ya nchi kuingiza ndani, na yakishafika hapa wanavichukua kama vifurushi ndo wanaanza kusambaza kwa watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo umeona ni ujanja ambao unatumika na hao wasafirishaji wa dawa za kulevya. Na huyu Mkomoro tumemkamata hapa jijini Dar es Salaam. Hizi dawa anaagiza kwa njia ya mtandao, zinakuja kwa njia ya vifurushi, akipokea ndo anaanza kuzisambaza katika maeneo mbalimbali. Lakini bahati nzuri tuliweza kubaini hii mbinu mapema na tumemkamata na hatua za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo tunayaomba pia makampuni yote ya usafirishaji vifurushi, pamoja na kwamba tutakaa nao, tutawapa elimu pia kuhusiana na hili jambo na kuhusiana pia na hizi aina mpya ya dawa zinazoendelea kuzalishwa duniani, ili kuhakikisha kwamba wanapoona jambo lolote ambalo hawana uelewa nalo waweze kutoa taarifa mapema kwenye mamlaka, ili tuhakikishe kwamba tunachukua hatua mapema kuthibitisha hicho kinachosafirishwa ni kitu cha aina gani na kuweza kuchukua hatua kwa haraka. Ndugu waandishi wa habari, katika operation tulizozifanya tulibaini uwepo wa mashamba makubwa ya bangi katika hifadhi za misitu ya Ubangu mkoani Shinyanga na Mabatini mkoani Tabora, ambapo wahalifu hao wamekata miti katikati ya misitu tajwa na kulima bangi. Kwa kushirikiana na tulipata ushirikiano mzuri kutoka wakala wa misitu, tulifanya operation ya kuteketeza mashamba hayo na kuwakamata wahusika. Kwa hiyo katika hizi operation tulizofanya, kama tulivyotangaza awali kwamba tutafanya operation nchi nzima katika mikoa yote kuhakikisha kwamba madawa za kulevya zinazozalishwa hapa nchini ikiwemo bangi pamoja na mirungi, tunafanya operation na kuhakikisha kwamba tunateketeza hayo mashamba. Ndivyo tulivyofanya katika hii mikoa. Lakini katika mkoa wa Shinyanga na Tabora tumebaini katika hiyo misitu wanaingia katikati ya hiyo misitu inayomilikiwa na TFS, wanakata miti, wanaotesha bangi. Na picha tutakazowatumia ambazo tumefanya operation huko mtaona na mtathibitisha kwenye hii misitu, katikati ya misitu. Lakini pia operation tuliyoifanya sasa hivi tumefanya tofauti kidogo. Tulichokifanya, tulichukua wananchi katika maeneo hayo wakafyeka zile bangi katika maeneo. Kwa hiyo sasa hivi mtaona pia katika operation hii ni tofauti kidogo. Wale wanaofyeka zile bangi na kufanya zile operation ni wananchi wenyewe tuliwachukua katika maeneo husika kuhakikisha kwamba tunasaidiana nao katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza dawa za kulevya nchini, na wao wanakuwa ni sehemu ya mapambano ya kutokomeza dawa za kulevya nchini, kutokana na kwamba bangi na mirungi ni dawa za kulevya zinazolimwa na kuzalishwa hapa nchini. Kwa hiyo zinaathiri watu wengi zaidi kuliko hizi dawa za viwandani ambazo zinasafirishwa kutoka nchi za nje. Kwa hiyo tuombe pia wananchi tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaini hayo mashamba, tunaendelea kubaini misitu ambayo inaendelea kutumika kulima dawa za kulevya na uharibifu unaofanyika kule na kuharibu uoto wa asili, ili tuhakikishe kwamba tunashirikiana nao katika kufanya hizi operation na kuhakikisha kwamba tunamaliza hili tatizo la uzalishaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Na tuwahakikishie wananchi hili tutalifanya kwa weledi, tutalifanya kwa kushirikiana na wananchi wenyewe, lakini pia na mamlaka zinazohusika na misitu, ili kuhakikisha kwamba misitu yetu tunailinda, uoto wa asili tunaulinda, kuhakikisha kwamba kwenye hiyo misitu hakui na mashamba ya bangi. Na tutaelekezana na tutashauriana na tutahakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa wananchi wote na mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza hili tatizo la dawa za kulevya zinazozalishwa hapa nchini. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tunategemea ushirikiano kutoka kwa wadau na jamii kwa ujumla ili kuhakikisha operesheni zetu tunazishirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunatokomeza dawa za kulevya hapa nchini ikiwemo dawa za viwandani pamoja na dawa za mashambani. Tunatoa shukrani kwa wananchi kwa kutoa taarifa sahihi kuhusu wazalishaji na wauzaji wa dawa za kulevya katika maeneo yao. Hivyo tunaomba pia na ninyi waandishi wa habari tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kuwahabarisha wananchi, lakini pia kutoa taarifa na madhara ya hizi dawa mpya ambazo zinaendelea kuzalishwa duniani ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa na wananchi wasitumie na wasiingie kwenye mtego wa kutumia hizi dawa za kulevya, kwa sababu hizi dawa mpya zinazozalishwa sasa hivi zina kemikali kali ambazo inaathiri moja kwa moja ubongo na athari zake ni kubwa kuliko hata zile dawa ambazo zilikuwa zinatumika awali, na matibabu yake bado hayajaweza kubainika. Hivyo tuombe waandishi wa habari tusaidiane katika hilo eneo ili tuendelee kutoa elimu kwa wananchi na kuhakikisha kwamba hawajiingizi kwenye dawa za kulevya kutokana na madhara yake makubwa, ili tuweze kujenga taifa imara, taifa lisilo na dawa za kulevya, lakini pia kutimiza dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga taifa endelevu kiuchumi. Na katika kujenga taifa endelevu kiuchumi ni kuhakikisha kwamba dawa za kulevya haziendelei kutumika nchini, kwa sababu vijana wengi ndio wanatumia dawa za kulevya, na wanatumia zile dawa za kulevya wanakosa nguvu, wanakosa uwezo wa kuzalisha. Sasa ili tujenge uchumi, lazima tuhakikishe kwamba tunalinda vijana wasijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Na tunawaahidi Watanzania tutafanya operations zenye weledi kwa kushirikisha wananchi na taasisi nyingine ili kuhakikisha kwamba hili tatizo la dawa za kulevya nchini linaisha. Lakini sasa hivi tumeweka nguvu kubwa zaidi katika utoaji elimu kwa kushirikiana na TAKUKURU na taasisi nyingine ili kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi zaidi wanapata elimu ili kuhakikisha kwamba hawajiingizi kwenye dawa za kulevya. Baada ya kupata elimu juu ya hizi aina ya dawa za kulevya, madhara yake kiafya, ili kuepusha watu wengi zaidi wasiingie kwenye dawa za kulevya. Lakini pia bado tunaendelea kutoa afua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wale ambao washaingia kwenye dawa za kulevya na kuathirika tunawarudisha katika hali ya kawaida kwa kuwapa matibabu. Na hivi sasa hivi tuna mati kliniki 16 nchini ambazo zinatoa matibabu. Zina zaidi ya watu 15,000 ambao wameandikishwa kwa ajili ya kupata hizo tiba, na bado tunaendelea kuchukua juhudi ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaini wale wote ambao washaathirika ili tuwape huduma ya matibabu bure, na matibabu haya yanagharamikiwa na serikali. Kwa hiyo serikali inatumia fedha nyingi kuhakikisha kwamba inatibu hawa waraibu ambao tayari washaathirika na dawa za kulevya. Kwa hiyo sehemu moja tunafanya operation kukamata ili kupunguza usambaaji na uzalishaji wa dawa za kulevya nchini. Lakini sehemu ya pili tunafanya pia matibabu ili kuhakikisha kwamba wale ambao washaathirika wanarudi kwenye hali yao ya kawaida. Lakini sehemu nyingine pia tunatoa elimu kwa wananchi ili waelewe aina ya dawa za kulevya na madhara yake, wasijiingize kwenye dawa za kulevya. Lakini sehemu ya nne tunashirikiana na mataifa yote duniani ili kuhakikisha kwamba tunafanya vita ya pamoja kupiga vita dawa za kulevya nchini na duniani kwa ujumla. Asanteni sana.